Maulana Al-Qadhi kishali, na hichi kishali kina maana yake, wanaofahamu wamefahamu. Na Maulana Al-Qadhi ana asili ya Lamu pia, kwa hivyo yaelewa. Bismillah.
Nimekipokea kishali cha kumvisha Chief Kadhi wetu, na hii ni moja ijulikane katika sharia ya kutuza. Mtume ndio wa mwanzo aliotuza kishali kwa kisa maarufu na maalum. Kwa ajili hiyo hata tukatoa kitabu, tukatoa saa, sijui nini nini, lakini kishali ndo asili ya kwanza Mtume kutuza kishali, alipomtuza Ka'b bin Zuhair katika kasida maalum ya Banat Suadu. Mtume kafurahika nayo, alikuwa hana pesa wala hana senti, lakini akatoa kishali chake akamvisha. Basi na sisi twaiga na tutabaruku na suna kama hiyo.
Ndio.
Nimeambiwa na hii sijui kitu gani. Ala ni saa
Azidi kudhibiti wakati.
kukumbushe wewe, tukumbushe na sisi kwamba umri tunaoishi ni saa, na saa ni mtambo wa dakika 60. Saa pia ni kiama, saa pia ni muda, ina maana mengi. Wapewa saa hili, hatua ya kwanza ikukumbushe nyakati zako za kazi ni saa ngapi, ni saa ngapi. Pia ikukumbushe kwamba umri ni saa, ni kitu cha mara moja. Pia ikukumbushe kwamba saa wa yauma taqumu saa, inshallah tusimame nawe duniani na akhira inshallah.
Sheikh Hamad naye ana zawadi hapa pia atapeana.
Kuna vitabu viwili hapa. Kitabu cha kwanza ni kuhusu Alwalid Sheikh Muhammad bin Qasim al-Mazrui ambaye alikuwa ndio chief kadhi wa kwanza baada ya Kenya kupata uhuru. Kitabu cha pili ameletea Sheikh Bahsan, Mwenyezi Mungu ampe siha. Alikuwa na yeye atakuwa na sisi lakini hakuwahi kuwa na sisi. Ar-Riyadh baina madhihi wa hadhirihi, amekiandika yeye mwenyewe Sheikh Bahsan. Kwa hivyo tumpongeza kwa kazi aliyoifanya kubwa kuandika kitabu hiki, na yote haya inshallah vitabu viwili hivi vitampa mwongozo inshallah na mwamko kujua yale yaliyojiri kutoka Riyadh ianze na kuhusu chief kadhi wa kwanza alikuwa katika nchi hii baada ya kupata uhuru Kenya. Tafadhali shukran.
Angalia kule. Sheikh Ayub, Sheikh Ayub. Sheikh Ahmad. ايش نعم. Njoo, njoo, njoo. Ngoja Maulana, tupige picha tena kidogo. Nataka mpige picha vizuri. Ahmed Bajabir taala. Na MC pia ana zawadi atakumpa Maulana Al-Qadhi, atampatia Ahmad Bajabir ampe.
MC ana kitabu ameandika cha fatwa zake Maulana Ahmad Bajaber kabidhi Maulana Al-Qadhi. Kadhi Abdul Halim alikuwa aje kwenye launch na akaniomba udhuru kutokuja kwa launch kwa risala ndefu, subhanallah, kwa kuonesha ile humility yake na tuitani tawadhu yake, subhanallah. Naam, maana hicho kitabu ukiwa na free time yako utakuwa ukipitia pitia. Hadia minni ilaika Sheikh, barakallahu fik. Ziko na
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.